Mwenyekiti wa chama umelizungumza hapa. Halmashauri ya mji wa Tunduma tunatambua kwamba ni kweli kabisa vijana wangu hatuna kiwanja cha mchezo. Sasa naomba niwaambie lililopo mbele yenu. Si muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana changamoto hii inakwenda kuisha 100% kwa sababu tumekubaliana kwa kauli moja, ule uwanja ambao ulikuwa unajengwa pale Chapwa tunakwenda kuumaliza si muda mrefu. Yawezekana ikimpendeza Mungu mwaka huu tunakwenda kuumaliza. Yawezekana ligi nyingine itakayokwenda kufanyika itafanyika kwenye kiwanja chenu ambacho mtakuwa nacho pale Chapwa. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, kutoe hofu, japo uwanja ule yawezekana unaweza usikizi viwango, lakini tumekubaliana kwamba tuanze hivyo. Yawezekana mwaka wa fedha huu tukaumaliza kwa nafasi ya ujenzi. Kwa hiyo vijana wangu, mnivumilie kwa muda mfupi, yawezekana jambo hili tunakwenda kulimaliza 100%. Lakini pia kwa kutambua umuhimu wa michezo ndani ya mji wa Tunduma, baraza lenu la mji wa Tunduma ambalo sasa linatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mwenye ilani anakuja hapa kukabidhi kombe hili, tumekubaliana kwa kauli moja kwa bajeti ambayo tunaanza kuitekeleza, kuifanyia kazi kuanzia mwezi huu wa 12, tunakwenda kuweka bajeti ya ujenzi wa uwanja mkubwa ndani ya jimbo la mji wa Tunduma, ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Lengo la baraza letu ni kuwa na uwanja mzuri wa kisasa tena wenye ushauri wa chama cha mpira taifa. Kwa hiyo jambo hili limekaa hivyo vijana wangu, kiwanja cha muda mfupi tutakwenda kukimaliza ndani ya bajeti ya mwaka huu, lakini pia tuna idea ya kujenga uwanja mkubwa ambao tutauingiza ndani ya bajeti tunakwenda nayo sasa hivi. Mheshimiwa mbunge wetu Silinde amekuja kuimarisha vipaji vya michezo kwa vijana wake ndani ya halmashauri yake ya jimbo lake la Tunduma. Jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Silinde, baadhi ya madiwani hapa wamesema kwamba Silinde yawezekana akameza kwenye eneo la jimbo lake ndani ya halmashauri kwa ujumla wake. Lakini baadhi ya madiwani wamesema kuanzia huko kwenye kata zetu na sisi tunakwenda kuanzisha ligi yetu. Kwa hali hiyo sasa, kwa umoja wetu, mimi nakuahidi mwenyekiti wangu, naenda nyumbani kwangu Mwakakati kuanzisha ligi kama ile kama Mheshimiwa Silinde alivyofanya ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo kama kuna vijana wangu wa Mwakakati hapa, mjiandae, ligi mtaa kwa mtaa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.